Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa Al-Hidaya, leo tena ndugu yenu Nuruddin Ibn Hamed bin Zubairi Al-Muhanawi na kuleteni faida miongoni mwa fawaida za kidunia ambazo kwamba zinasaidia katika matatizo mbalimbali, haswa tatizo la ufakiri. Anasema mwanachuoni mmoja kwamba mtu ambaye amemzidi madeni na huzuni nyingi zimemzidi, matatizo mbalimbali yamemwandama, afanye kitu gani? Anasema faidatun lisadadi daini wa kathrati lmali wa ziyadati lquwati ljismaniya likulli man huwa asiru duyun wa likulli man yajidu fi qalbihi khawfu min alfaqri faalayhi bihadha dhikri ila 40 yauman. Anasema hii ni faida kwa yule ambaye kwamba anataka kuziba madeni na wingi wa mali na kuzidi nguvu ya mwili kwa kila ambaye amekuwa ni mtumwa wa madeni, anaogopa njia anafanya kuzibadili. Leo anapitia njia hii, mashallah, hata Ijumaa zinakufa. Ndugu zangu, msione watu wanako na madeni mpaka Ijumaa zafa. Umeona namna deni lilivyokuwa ni gumu na ni baya. Hata kwenye fiqhi kuna kipengele chaeleza mtu anaweza akawa haendi kwenye Ijumaa kwa ajili ya deni kama atakutana wa deni katika njia anayopita maduka yote amekopa. Mashallah, afanye nini? Anasema basi yule ambaye anaogopa madeni yamemkamata na anakuta katika moyo wake kuna hofu ya kuogopa ufakiri, basi alazimiane na dhikri hii. Afanye nini? Anasema kwanza ni kwamba tastaghfirullaha ithna ashara alfa 12,000 marat, ataleta istighfar mara 12,000. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, mara 12,000. Haya, atafanyaje? Njia yake ni ipi? Sikiliza, fuatilia, chukua kalamu, naamu, andika kwa utulivu kabisa. Utaleta istighfari mara 12,000, lakini wa baada kulli alfin, na baada ya kila 1,000 taqra'u hadhihi alaya 7 marat, utasoma aya hii mara 7. Inasema ile aya iliyo ndani ya surati Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin waj'al lakum anhara. Anasema utaisoma aya hii mara 7. Kafunue kama ni msomaji ndani ya surati Nuh, wanaambiwa wale watu wa Nuhu, Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, nikasema muombeni msamaha Bwana wenu kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkiomba msamaha atakuleteni mvua nyingi, atakuongezeni mali na watoto, atakupeni mito, sawa, mpaka atakupeni vitu ambavyo nyewe hamtarajii kama mtapata vitu hivyo kwa istighfari tu. Kwa hiyo aya hii kila unaposoma istighfari 1000, aya hii unairudia mara 7. Utafanya hivyo utafanya hivyo 40 yauman, siku 40. Watara bi ummi ainaika taghaira halaka, utaona kwa macho yako mwenyewe mabadiliko ya hali yako. Tena si kwamba au ameweka hilo siku 40, lakini siku 3 zikishaanza kupita tayari masaa haya 72 yakishapita tayari unaona riziki zinaanza kumwagika, hizo zinamwagika kama mvua. Naam, istighfari 12,000 kwa kila siku. Tulia mahali, tafuta mahali ambapo ni baidatun anidhaudhai, palipo mbali na makelele.
Achana na mambo ya mauradi chungu nzima, hapa hapa tu astaghfirullah wa atubu ile, astaghfirullah wa atubu, naomba msamaha wako ninarejea kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, katika vitu vinavyozuia riziki ni maasi, na sisi leo tumejaa maasi, uongo mwingi, sanaa nyingi, umbea mwingi, kusengenya kwingi, riba nyingi. Kwa kutokana na sanaa zile ndio maana riziki limekuwa ngumu. Wewe sasa usihangaike na mambo ya dua, endelea na istighfari kuanzia leo, kaanze tena. Kama utafanya wakati wa usiku ni bora zaidi, utafanya thuluthu la akhiri, ile sehemu ya mwisho kabisa, theluthi ya kuanzia saa 9 kushuka chini, basi hapo ni aula zaidi. Kaendelee na hilo, haswa katika mwezi huu wa Rajabu, utaona riziki inavyo. Na ikishafika siku 40 kama hukukatiza hata siku moja, zitakuja riziki zile ambazo hujategemea. Watharwa na tharwa manake ni kupata vitu vyengine ambavyo sio pesa. Unapata mtu anakupa vitu, bwana, gari hii katumie, kamalizie pikipiki hii, mashallah, nakupa hiki na kile. Kwa ndugu zangu, watazamaji wetu watukufu, msisahau basi kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, na kushare hapo, na kucomment hapo chini. Kama utaona kwamba inakuridhisha haya, unaweza ukacomment, wasikia bwana, ukatupa ushauri na nini. Kama umeamua kutukana sawa. Masha, ukiona unatukana unajua unakubalika na jamii. Mtu anaumia leo unayafanya, kwa lazima akutukane kidogo ili akudhalilishe. Lakini sisi watu wa mambo haya basi tunaridhika kwa sababu tunajua kwamba ni katika alama za kukubalika. Basi kwa maana hayo msisahau kusubscribe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.